Kidogo hichi nilikuwa nimetoka, familia yangu imepata zoruba, tena zoruba kubwa mwanangu, kwa sababu imeingiwa na njaa, utafutaji wa shida, utafutaji wa gharama, lakini bado maisha yakawa hayaendi. Mbaya zaidi, mdogo wangu tena kaja akapata majanga kama yale. Lakini namshukuru Mungu kwa kile ambacho umekitenda, kwa sababu uliweza ukasimamia jambo kama familia yako, kama damu yako. Ujue sio kitu rahisi. Watu wengi tu wako mtaani pale, lakini hamna hata mmoja aliyeshughulika wala kuangalia hilo.
Kwanza kabisa, unajua maisha yalipofikia, watoto wamevurugwa, hali imekuwa mbaya, maisha yamekuwa magumu. Na mimi kumsaidia yule dogo ni jambo ambalo limenigusa kutokana nimetokea na aso zinazofanana na hizo. Kwanza ukimcheki yule mtoto ni mdogo, alafu amekuja ameingia katika biashara zangu. Umeona? Sasa katika harakati za kumfuatilia nikaja nikajikuta na majukumu mazito zaidi hata fedha zenyewe ninazozitafuta. Ndio maana ikafikia hatua mimi kuamua kumsaidia. Maana kicheki ile ya dada yake ilivyokuwa. Halafu katika mazingira anaelezea kuhusu baba yake, ananiambia ni story ndefu sijamuelewa. Ikabidi niamue nimsaidie na mpaka mimi unanikuta pale kwako siku ile. Kwa ni jambo la kibinadamu, kuhusu hilo ondoa shaka.
Umetenda wema mwanangu, Mungu atakulipa. Kama sio Mungu atakulipa, naweza nikaanza kukulipa mimi, ila kwa hapa nilipofikia nahitaji taji mwanangu. Mtaa ulichonitendea mimi na familia yangu ni kitu ambacho siwezi kufumbia macho. Unamuona sister yangu alivyo mtaani pale, bado dogo yenyewe ameacha shule, anauza madawa. Dogo sasa hivi nataka nifanyie mpango arudi shule. Mimi nisebenze mazingira kama kawaida, lakini kwenye kusebenza mazingira, baba, nahitaji taji lako.
Kuhusu tagi ondoa shaka. Maana mtaa umevurugwa na bila tagi watoto kuna siku utakuta ameshachezea sharubu.
Ndio.
Afu hizo hazitakiwi, sijui anajiita wadudu, sijui anaenduru wapi. Hapo cha muhimu yani ni kukaa, kujipanga, tujue tunawakabili vipi, maana pia mimi nina dada. Akija akimkuta sister yangu mambo kama haya ni hatari, kwa hiyo ni lazima ya kuziba ufa kabla hujajenga ukuta.
Ah, mwanangu, hasira nilionayo hapa, yani siwezi kukuonyesha wewe, lakini siku nitakapoionyesha hiyo hasira ni pale nitakapokutana na yule aliyehusika na kumgusa ndugu yangu. Hapo ndo utakapojua huyu jamaa ana hasira na moto unawaka moyoni.
Oya, haya mambo hayataki hasira. Haya mambo hayataki hasira. Lazima tucheze kama ni 4 4 2 3 2 1, it doesn't matter. Lazima tukae tu plan, tujue tunaanzia wapi na hamna kucheka nao.
Pamoja mwanangu. Oya.
Adhabu yao si unaifahamu.
Nadhani shughuli ya maisha yao Israeli mtoa roho itakuwa ni mimi, maana sitowaacha. Kifo ndo hatima yao.
Umenisimamisha hapo.
Vipi kuhusu jibu langu? Eh?
Jibu gani?
Kwani wewe hujui kama mimi nakupenda? Nikwambie mara ngapi kama mimi nakupenda?
Hivi wewe kaka, unavyoniangalia mimi ni wa kutembea na wewe kwa.
Eh? Eh?
Nisikilize we baba, usijielewa.
Eh?
Mkaka ovyo, mimi hapa na mtu wangu yupo masomoni, tunaendana, tunapendana.
Eh? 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 Eh?
Sasa wewe mkaka mzima kimo chenyewe uko hapa, yani unafika hapa.
Kisa mimi mlemavu?
Unataka tuzae kituko au?
Eh? Mimi sijawahi kukuona na mwanaume yoyote, sijawahi kukuona na mwanaume yoyote.
Hivi wewe kaka, nikwambie mara ngapi? Sikutaki, sikupendi na ukome kunifuatilia, sawa eh?
Eh? Asina kupa zawadi ya upendo. Twende tukatoe kitu nyumbani. Niko single mwenzio. Eh?
Uko single eh?
Eh.
Tukapike eh?
Ndio.
Sawa.
Asante. Wewe, mwanamke, wewe. Watu washenzi sana hawa.
Shika baba.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante.
Shida.
Baba,
Naam.
shuleni nilikuwa nimeishiwa na kaunta mbili na kalamu mbili.
Ndio.
Ni kiasi kama cha shilingi 3,000. Ila naomba unisaidie 5,000 kwa sababu siku mbili hizi mamangu hayupo vizuri kibiashara.
Kwanza nacheka. Maanake wewe kuja kwako ndo mpaka iwe shida. Eh? Yaani wewe hukanyagi hapa mpaka shida. Au ndo babako anakufundisha mazingira kwamba usiende kwa babako, ukienda kwa babako utakuwa hivi. Ndio maana yake. Yule babako. Yaani luka luka huko na babako, lakini hapa ndo kwa babako. Sawa. Kwa hiyo mimi nachokwambia tena kitu hiki kimoja. Una shida shilingi ngapi?
5,000.
Mimi bora hii hela nakupa. Huu ndo msaada wangu wa mwisho. Haiza uchague. Uwe Simba au Yanga. Umeelewana?
Mm.
Ushanielewa? Kwa sababu kuja kwako wewe mpaka ndo una shida kama hizi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi pesa zangu mimi za kishirikina shirikina. Ila kifupi hii hela niliyokupa hii. Vitu hivi au nakuseni nini? Simba au Yanga. Nadhani umenielewa.
Ila mama nitakumisi yani da. Nilikwambia mambo yangu yalikuwa nafuatilia, Mungu amependa nimefanikiwa.
Jamani, mimi natamani hata usiondoke.
Au unataka labda watoto wetu waje waangalie TV kwa jirani? Acha nikajitafute yani.
Do, kwa itakuwaje sasa mimi utaniachaje huku nyumbani?
Nitakumisi.
Kuna nini hapa?
Shikamoo kaka.
Oya, sio shikamoo, nakuuliza kuna nini hapa?
Yaani kaka, huyu amekuja tu, yani amekuja kuniaga.
Anakuaga, anasafiri, anaenda kufa, kuna mtu kafa au anakuaga kivipi? Mimi mbona simtambui? Alafu hizi tabia umeanza lini? Tabia gani zimeanza chochoroni saa hizi?
Lakini kaka, mtoto amekuja kuniaga kwa nikatae.
Eh?
Oi brother, nimekuja tu kumuaga.
Oya janja, tulia. Uko hapa kwa misingi gani? Sio brother, mimi sio brother yako. Sasa unajuana na huyu, mimi unifahamu wala sikufahamu, hujamchumbia huyu.
Ndio najua anasoma, kwa hiyo kumuaga brother najua naye yenyewe kuanzia siku la pili la nne huko. Primary yote brother nilikuwa naondoka nasafiri bro, hata kumuaga ya mwisho.
Hujamletea kosa, umfahamu baba wala nani. Wewe unakuja unasimama naye chochoroni, hujui huyu anasoma eh?
Kaka.
Unamwaga vipi? Mimi sina taarifa wewe. Sina taarifa yoyote kuhusu wewe, umeona? Alafu huyu mimi namlea kwa shida. Alafu unakuja wewe tozi tozi tu, sijui umeazima nguo, sijui umetoka wapi, alafu unakuja unamlagai mdogo wangu.
Hajazima nguo kaka.
Wewe nitakufumua, alafu usiniletee habari hizo. Unasemaje wewe janja?
Sasa si in advance bro, nimemjua kabla yako hata uone yenyewe. Kuuliza kitu.
Kitu gani? Uliza.
Hivi ukiniangalia hapa hivi ni mdogo wako, uone kama tayari nishamharibu kisaikolojia? Yaani ningeondoka bila kumwaga mdogo wako, kesho angeamka hata na degedege yani.
Yaani mimi naona nyie wote wachumba.
Mbona kama brother unawaza yani? Mbona kama hutaki ni gani yani kuone?
Kaka.
Oya wewe.
Basi fresh haina mbaya.
Oya. Haya, tembea nyumbani.
Oya Sonko, unajua kuna kitu kinanitatiza mwanangu. Juzi nimeongea na dogo, alinikabidhi koba. Lakini ananiambia kuna askari alikuwa anamsumbua nini, kapukushana naye huko porini vibaya mno. Kamletea fezea, si unajua. Askari mmoja si unaisikia mbarara mmoja anaitwa sijui Ochu sijui na unajua zile.
Sile afande Ochule. Katika afande kanisababisha mwaka jana nini nikaingia ngome.
Mwanangu nitakuja ni mnyonge mtu wa serikali mmoja siku moja ujue. Sema nini? Umeona hii maisha ambayo naishi hapa mimi mwenyewe sifagilii. Kuna project nitakuwa tufuatilie mdogo wangu.
Maniga.
Ah, Chiba Mtata.
Ah, Maniga. Hii matata hapa.
Mzee wa mitulinga.
Mwanangu mimi.
Yaani tunasebenza mpaka dunia inaisha.
Vipi baba? Ana.
Sana.
Ah, baba.
Karibu chafu yangu ya familia yangu hiyo.
Vipi baba? Familia.
Uhakika damu damu nginja nginja ile ile.
Ah, ah. Damu. Familia kubwa. Wote sisi familia.
Eka kikao kwanza baba.
Sisi wote familia.
Kaa baba. Uhakika.
Akala sije kankanyaga na magongo nitavunja.
Ah, taratibu mwanangu. Huyo anaga mbwembwe.
Anasemaje?
Ah, tulia baba, haina shida. Ukikaa hapo na stori za demu. Ile kutana.
Babu unatoa wapi watu kama hawa?
Ah, mwanangu, muone ile jeshi. Kipindi cha nyuma nimeisha mwanangu, naingia utuo mwanangu, tumekaa sero siku 14 na mjomba huyu mwanangu. Nakuja kutoka. Hii kumbe masadari kitaa kimoja.
Utawala ule anauweza huyu.
Ah, wamemvunja miguu hii, alikuwa mzima huyu. Tulia na wewe, namuelezea kuhusu habari yako.
Umesikia?
Na mchumba tena.
Pata mchumba.
Ndio.
Mtoto mweupe. Iwachochokoze.
Ah, uhakika mwanangu Chiba.
Mtoto mzuri, mzuri.
Ndio.
Mtoto ana vinywele fulani hivi hapa kiduku.
Ndio. Mambo yako yale.
Mtoto mkali, mtoto anakaa hapo mbele tu hapo.
Hapo juu. Chiba bana.
Mweupe.
Au sio?
Dogo dogo.
Uhakika. Mimi nakujua mzee wa vitoto.
Dogo dogo kama nakupenda.
Ndio.
Oya.
Napenda kuhitaji.
Ocho ananipigia, ngoja niongee na Ocho hapo.
Napenda kupenda.
Ah, baridi baridi.
Kabe.
Wewe sikilize. Tena usikilize kwa makini. Umemwona mjomba? Mwangalie vizuri. Huyo mjomba unayemuona hapa, yule mdogo wake, yani anaweza kakunyonga. Huyo unayemwongelea mdogo wake, yani akikushika anaweza kakuvunja shingo. Vunga na hizo stori zako za kiwaki utakufa.
Dogo wake.
Tulia sasa. Na vipi fresh?
Ah.
Si unajua tena mafande njaa baba. Anataka kila siku aungiwe. Juzi nimemtuma Chapwiro kamuungia, leo tena ananipigia anataka maungo. Tutakuja tutamnyonga huyu.
Tafikia tatakiwa ifike sehemu tunakata.
Baba, ninaenda ndugu yangu.
Wewe tulia, hebu tulia basi Chiba. Umekuja sasa hivi unaondokaje?
Sio kama naona matatizo.
Ah, wewe tulia, mbona maji baridi hapa yenyewe? Wewe vunga, kaa tulia, tuliza mtori hapo.
Nikae.
Weka, hamna shida. Niko na mwenyewe tu. Au unaogopa kisa leo amenuna nini? Huyu sura ngumu kila siku msebenzo wa maisha mwenyewe unaelewa.
Vipi baba?
Oya, natoa wapi madisha ya baba, ngoma lishiki channel kilengeo.
Poa, tula basi mwanangu Chiba, mbona kama hivyo sasa?
Mbona warenga renga rasta?
Mbona mapepe sasa? Yaani umeenda kuiba tu unasikia mtu amekanyaga tu unaanza kurupuka kukimbia, si unasanua watu au.
Hamna shida. Hamna shida.
Tuliza sasa.
Yuko timamu huyu.
Umesikia mwanangu? Maskari kama wale sometimes tunakata madaraja ya kuongea hela. Hela yenyewe tunatafuta kwa shida. Alafu tunakuja tunawasebenzea mazingira ya ikamu hiyo mwanangu.
Takuja tumuuze figo.
Yeye mwenyewe mimi na hasira naye ujue. Afu kuhusu swala la sister hapa homo, mimi nataka nilitimbie kiatu mwanangu. Tusebenze mazingira, alafu hapo hapo tuingize msako mwanangu. Wewe amini dada yako mtu amfanyie mazingira kama hivyo mwanangu.
Oya, sister yako kama sister yangu. Na sister yangu mwenyewe namjua, yani namsomesha kwa gharama shida kinoma. Ndio waje wajitose wa nduru wanaingia kwenye chaka hili kumfanyia dada yangu kama vile. Yaani nakamata navunja na nyonga singo.
Nini sasa Chiba?